Ni siku nyingine tena na leo tupo na dalali wa kimataifa, moja ya dalali ambaye ana vurugu nyingi sana mitandaoni, lakini muda huu hapa ninavyoongea na wewe tumekutana naye kituo cha Oysterbay polisi hapa. Nini ambacho kimemleta hapa ataenda kuzungumza yeye mwenyewe. Mzee wangu, inakuwaje kaka?
Shwari kaka, habari za leo?
Salama. Pole na matatizo hasa ambayo nimeyasikia ambapo sina uhakika nayo. Huenda mtu anajiuliza nini tena dalali wa mataifa kwenye kituo cha polisi Oysterbay?
Haya sio matatizo.
Yes.
Ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo sio matatizo. Kuna kitu tu kimenileta hapa. Mtaka ukijua hicho au?
Tungependa kujua, maana tunajua wewe shughuli zako hasa ni za udalali, majumba na vitu kama hivyo.
Okay.
Tena mambo ya polisi huko yameingilianaje labda?
Hapo niseme tu sijaletwa kwa sababu ya mambo yangu au ya kazi zangu. Ila nimekuja kumleta mtu. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Chino Wanaman. Aliniuzia gari aina ya Range Rover Vogue ile ambayo mnaniona nayo. Leo nipo na Benz lakini ile ambayo mnaniona nayo. Sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ile gari aliniuzia lakini sio ya kwake, yani yeye sio mmiliki. Mmiliki ni mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu mwingine kama miezi 6 iliyopita nilikuwa nikiwaomba waweze kunibadilishia kadi ikashindikana. Lakini baadaye nikaja kugundua nilipewa kadi ambayo sio ya, yani sio original. Nikimaanisha sio original maana yake kwamba kadi original anayo mwenye gari. Kwa baadaye nilipofanya mchakato nikamjua mmiliki wa gari ni nani, nikampigia simu kumuuliza, bana, kuna gari ninunua kwa Chino, vipi mbona sijabadilishiwa kadi mpaka sasa? Unaweza ukanisaidia au ukanipa msaada wa kubadilisha hii gari jina? Akanambia hiyo gari bwana, namdai Chino milioni 12. Kwa hiyo siwezi kubadilisha majina ya hiyo gari bila wao kunilipa pesa yangu. Kwa gari ni mali yangu mpaka sasa. Kwa hiyo watakaponirudishia pesa yangu ndio itakuwa ni mali yao. Na mimi waliniambia gari hawajauza, wamekukodishia. Kwa hiyo nashangaa unavyoniambia gari umenunua. Nikasema okay sawa. Sikutaka kupaniki kwa sababu ni mambo ya kawaida, japokuwa nimevumilia muda mrefu. Miezi ile range nadhani nyewe mnaona nipo nayo zaidi ya miezi 7 sasa. Na mkataba ninao, na ndio maana nimeenda na labi yake hapa tayari. Kwa hivi ninavyoongea, lakini nina alabi yake. Kwa hiyo sio kitu cha kumbumba. Au sio bwana? Basi bwana, mimi nikamwambia aisee, kwa nini sasa usinifanyie mchakato wa haraka haraka? Mimi na shida na hela mwanangu. Natakiwa na mimi nichukue hela za kupeleka watoto shule sasa hivi kama unavyojua. Hela tunakuwa nayo, lakini ukiwa na mali pia si ni hela bwana. Lakini bado nikaona uzinguzi ni mwingi, nikafikiria kwa akili yangu ya kikawaida nikaona huyu bwana ni msanii. Naweza nikamwamini kwa sababu ni msanii, lakini mimi nikalizwa, mimi na watoto na familia, siku nikifa mwanangu ile gari inachukuliwa kama upepo na mwenye gari, na kuti mimi nishalipa pesa zangu keshi zote. Kwa nikaona sehemu sahihi ya kukimbilia ni sehemu ni kufuata sheria, kwa maana kama kituo cha polisi kumfungulia labii na kumuandikia demand kwa mwanasheria, tayari imeshaandikwa, anapelekewa kwa ajili ya kuitwa mahakamani ili tuweze kuangalia utaratibu gani utafanyika mimi kupata kadi yangu original au kurudishiwa pesa ambazo nilimkabidhi kwa ajili ya kununua gari.
Majibu ya Chino yakoje baada ya kumpelekea labda matatizo haya na kuhitaji labda wewe ufafanuzi?
Majibu ya Chino kila siku nikimpigia simu imekuwa ni kwamba subiri nivumilie, subiri nivumilie, na ikiwa mwanzo kabisa wakati ananiuzia hiyo gari hakuniambia kwamba kuna pesa anadaiwa. Hiyo hela amekuja kuniambia hivi juzi juzi baada ya mimi kufanya upekuzi wangu na kugundua kwamba ile gari inadaiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni kosa mojawapo ambalo alilifanya na kunipa kadi ya kuduplicate. Hicho ni kosa ambalo amelifanya sana, na kwa sababu ni mshikaji sikutaka mambo yawe mengi. Nilimwambia basi nisaidie, kopa hata hela unavyoweza, fanya unavyoweza, mimi nibadilishie kadi yangu kwa sababu mimi nimetoa hela nyingi. Haiwezekani nikupe milioni 70, hiyo mimi nimempa milioni 70. Nikupe milioni 70 ushindwe milioni 10, 12 ya kumpa mtu anipe kadi yangu. Haiwezekani hiyo kitu. Kwa hiyo nikaona kama ni kama vile ni dharau yani kiufupi, lakini nikaona okay, sio mbaya. Basi kwa sababu sisi ni binadamu tusigombane, twende tu kisheria.
Na kadi ya gari mpaka sasa hivi inasoma jina la nani, ambapo wewe wakati unauziwa gari ulipewa hiyo kadi ya gari?
Inasoma gari, kadi aliyonipa Chino inasoma jina la Chacha, ambayo Chacha ni mfanyabiashara wa magari kwa jinsi nilivyomfuatilia. Haimsomi nani? Chino. Umeelewa? Lakini mimi pinda ananiuzia sikuwa na doubt na hicho kitu kwa sababu aliniambia kwamba unabadilishiwa nini? Kadi. Lakini baada ya kuona sibadilishiwi kadi, miezi inazidi kwenda, ndipo nikaingiwa sasa na hofu kwamba nisije nikapigwa. Unajua mtu anayekupiga hata kama hata mdogo wako wa damu pia anaweza kukupiga vile vile. Kwa nikaona wasije wakanitapeli, ngoja na mimi nifuate sheria ili niweze kupata haki yangu pia na mimi.
Na huyu mtu ambaye amesema kwamba yeye ndo mmiliki wa gari halisi kama ulivyofanya uchunguzi ukajua, akasema yeye anadai kiasi cha milioni 12 ambacho anamdai Chino.
Yes. Ndio.
Ni ana ukaribu gani hasa na Chino baada ya kufuatilia kwa undani?
Ukaribu wao sijaweza kuujua vizuri.
Nisiwe muongo, mimi nachokijua tu ni kwamba wao waliuziana gari, sijui waliuziana kwa mazingira gani, lakini mimi nachokijua tu ni kwamba yule amenitambulisha kwa kwamba yeye ndo mmiliki wa nini wa gari, amejitambulisha kwangu sasa kwamba mimi ndo mmiliki wa hiyo gari na siwezi kuibadilisha bila kupewa milioni 12. Kwa milioni 12 wameshindwa kumpa. Sasa kama wameshindwa kumpa, mimi nitafanyaje zaidi ya kufuata sheria tajiri? Tuongee mambo mengine, hayo tuachane nayo.
Gari ipo wapi?
Gari ipo nyumbani kwangu, siwezi kuitembelea gari ambayo sina kadi yake. Kwa maana hiyo unaweza kukuta labda kadi imekopewa CRDB au wapi huko. Mwisho wa siku nikaja nikafungwa minyororo. Mimi sasa ni brand brother, nikadhalilishwa. Ndio maana naona nina chuma nyingine hii hapa. Hii hapa ina majina yangu kabisa ya kwangu, na nimeuziwa na dalali mmoja anajiita Mgaya Motors sijui. Amenyoka kama rura, anashangaa watu. Sijui, yani mimi sielewi yani, sielewi.
Mgaya mdogo wake Masanja.
Yule ndo ameniuzia hii hapa chuma hii.
Lakini pengine hasa wito wako kwa Chino ili kuweza kuyamaliza haya. Umepanga nini hasa akifanya sasa?
Mimi ninachokitaka kwa Chino ni kwamba kesho anapelekewa demand notice ambayo itamuhitaji yeye tufike mahakamani. Lakini akitaka haya mambo yaishe, hata leo akinipa kadi yangu inayosoma jina langu, kwa sababu mpaka pesa mimi nishawalipa, nishamlipa dalali wake anajiita Magari Mtaani, nishamlipa pesa yangu ya kubadilisha kadi kila kitu, na Chino aliniaminisha kwake kwamba yeye ndo nimtumie pesa atanibadilishia majina. Kwa hiyo mimi waniletee kadi yangu inayosoma jina langu, mimi nitaachana nao na nitafuta kesi, kwa sababu kesi aliyofunguliwa ni mbaya. Hiyo kesi nadhani iko hapo, ni kesi ambayo na nyinyi mnajua mtu wa namna hiyo anafunguliwa kesi ya namna gani.
Tunaweza kupata labda kuona hata yes.
Alabi ipo hapo.
Maana mambo kwa ushahidi, mambo ya mjini ni mengi sana.
Uko ndani kwenye gari?
Ipo kwenye gari. Ngoja niwachukulie hapo. Unajua hivi vitu mambo kwa ushahidi, sija kasema oh ananisema hana nani. Alabi iko hapa. Alabi hapa.
Hii hapa kabisa kumbe.
Alabi hapa.
Mambo mazito eh?
Kwa hiyo sio kitu cha kwamba mimi na mbumba. Mimi siwezi kumsema mtu kwenye media kama hivi bila kuwa na ushahidi, au sio bana? Hii tu unamuongelea mtu ambaye ametengeneza brand yake kwa miaka mingi. Ni sawa sawa na mimi nimetengeneza brand yangu kwa miaka mingi. Siwezi kuja kumuongelea mtu akaniongelea kibla bla tu. Lazima awe ana vitu ambavyo ananiongelea na anajiamini vipi. Kwa hiyo mimi najiamini na mkataba nao hapa kwenye gari, na mkataba niwaonyeshe wa kununua gari nao, na kadi ambayo walinipa ya kuduplicate pia ninayo hapa. Kwa kila kitu.
Sasa endapo asipotimiza hayo, utamfanya nini sasa?
Unaiona hiyo RB? Inasemaje? Imefunguliwa kwa ajili ya kesi gani?
Udanganyifu.
Udanganyifu eh. Basi hiyo hicho ndo kitakachofuata, na sio mimi, ni sheria tena na mwanasheria wangu. Hapa sitaongea tena. Yaani leo ni siku ya mwisho mimi naongea na waandishi wa habari kuhusu hili jambo, kwa sababu mmenikuta natoka wapi mahakamani, na mimi siwezi kujichafua mimi kwamba nimetoka Oysterbay, huenda dalali wa kimataifa amekuwa tapeli siku hizi. Umeelewa? Kwa hiyo nimeongea hivi ili kujisafisha na mimi kwamba nimetoka Oysterbay kwa ajili ya hiki kitu, na sitaonekana tena nikiongelea haya mambo, mwanasheria atafanya kazi yake.
Lakini dalali, kwa nini ukuamua labda kulimaliza hili jambo kiubinadamu zaidi, kutafuta kuongea na ndugu yako Chino mpaka kuamua kuchukua hasa hizi hatua za kisheria?
Ndio. Nilishafanya hivyo, ndio maana nimekwambia mpaka sasa toka wamenipa gari, sawa, ni miezi 7. Mkataba hapo upo, ni miezi 7.
Sawa sawa.
Sasa kama ni miezi 7, unadhani ni usalabu gani mwingine ambao ningetakiwa niuchukue? Miezi 7 sijapewa haki yangu.
Inakupa picha gani hii hasa kwa watu maarufu kufanya nao biashara kama hivi?
Hii inanipa picha ya kwamba watu maarufu pia tusiwaamini kwa maneno, tuwaamini kwa vitendo. Yaani maana yake usimwamini tu kwamba mimi ni dalali wa kimataifa nimekuuzia kitu taniamini tu. Hapana, niamini mpaka kama nauza ni nyumba nikupe hati, uende wizarani ubadilishe, yani twende kisheria na vitu vinyoke na hela zote tukabidhiane kila kitu. Hayo ni makosa ambayo mimi niliyafanya. Nilimuamini kwa kusema kwamba kadi atanipa, si ni mtu maarufu, lakini nakuja kuambiwa baadaye anadaiwa pesa.
Yeah.
Hicho ndo kimeniuma sana. Alafu yule mtu ambaye sasa anajua hii ni gari yake, kumbe aliambiwa mimi nimekodi gari. Yaani kwa maana mimi naonekana nimekodi gari uraiani wakati nimenunua kwa pesa zangu.
Kwa namna moja au namna